Amo my friend, nimefurahi tena kuweza kukutana na wewe mahali hapa, na safari hii tumekutana tena na kuzungumzia tena masuala mazima ya kazi. Amo, najua utakuwa unashtuka unasema kazi gani tena, lakini usisahau kwamba Zawadi, nakumbuka namna ambavyo tulifanya kazi pamoja, namna ambavyo ulikuwa unajituma kazini, namna ambavyo ulikuwa unafanya kazi zako vizuri, namna ambavyo ulikuwa unatupa changamoto na namna ambavyo ulivyoondoka watu wa ile kampuni walivyokulilia ni kutokana na utendaji wako wa kazi. Na leo hii ndo maana tumekutana tena hapa, na katika kampuni ambayo niliopo ni kwamba wanatafuta mtu ambaye ana sifa kama za kwako. Nikasema kwa nini, why not Amo? Ndo maana nikaamua leo nikuite tuweze kukaa na kuzungumza, ili utakapoitwa katika interview usishangae.
Oh wow, I remember tumefanya kazi pamoja. Yes. Na lakini kwa sasa hivi Zawadi, mimi sipo tena katika masuala ya kuajiriwa. Nimejiajiri mwenyewe na tayari kwa sasa nafanya mambo yangu mwenyewe. Ukiniambia kwamba nikaajiriwe katika kampuni ya mtu, ina maana nitajikuta nafanya mambo yangu mengi kuliko kazi ya kampuni ya mtu. Kwa hiyo na hivyo mimi sitaki kuweza kuichafua CV yangu kwa sababu kila mahali ambapo nimefanya kazi, CV yangu iko clean. Nafanya kazi kwa bidii, najituma, nafanya kazi ya mtu mpaka anasikia furaha. Na hiyo ni kwa sababu kama ni watu wanasema ukiweza kufanya kazi ya mtu vizuri, ina maana hata ya kwako utaifanya vizuri. Hiyo ndo kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nifanye kazi kwa ustadi mkubwa, but kwa sasa sidhani kama naweza nikafanya.
Amo, naelewa kwamba una kazi zako, hata mimi pia nina kazi zangu, lakini ngoja nikwambie ni kwa namna gani usitafute kipato huku na huku, biashara zikawa zinaingiza kipato, muda wa kusafiri ukachukua katika likizo zako, ukasafiri ukaenda ukaleta mzigo. Kwani labda pia ningependa kujua ni mara ngapi kwa mwaka uwaga unasafiri, ili niweze kukupa plani nzuri. Lakini pia mimi naomba Amo usikatae hii opportunity. Ni opportunity ambayo ni nzuri sana, kwa sababu this company ambayo nipo sasa hivi inalipa yani kuliko yale makampuni mengine ambayo tumetoka, na huwa wanatreat wafanyakazi vizuri sana, na I'm sure utaenjoy. Amo, hebu jaribu. Kwa nini unakataa ofa ambayo nimekupatia? Nimekufikiria wewe tu kati ya wote ambao nimewahi kufanya nao kazi. Huoni hiyo ni upendo wa hali ya juu? Amo, usiniangushe.
Nakubaliana na wewe Zawadi katika kila kitu ambacho unakisema, but right now nilikuwa sina mood ya kuweza kufanya kazi sehemu yoyote. The last company ambayo nimefanya nayo kazi, it was terrible. Ilinivunja nguvu kabisa katika kufanya kazi ya mtu, na ndio maana nikaona ya kwamba for now inabidi nijiajiri, na ndio maana nikaamua kujiajiri. Lakini kwa sababu umenipendekeza na kuona kwamba ninafiti katika hiyo kazi ambayo unataka kunipatia, mimi nitajaribu kufanya hiyo kazi na nione ni namna gani ambavyo inakuwa. Wakiniita for the interview, I'm telling you nitakwenda na I'm sure utakuwa the member of hiyo cabinet na utaniambia ni nini ambacho kinaendelea, ili kama mtashindwa kunilipa, ili niweze kutafuta na kuendelea na mambo yangu mengine.
Mo, niamini mimi Zawadi, ninachokwambia nina uhakika nacho ha? Na siwezi kukupeleka sehemu ambayo ni jehanamu, rafiki yangu. Nakuamini na ndio maana niko hapa usiku wa leo. Nimetoka kazini, nimefanya kazi nyingi sana, nilitakiwa nikapumzike, lakini nikasema siwezi kufanya hivyo mpaka nikutane na Amo, kwa sababu Amo peke yake ndo atafiti katika hii kampuni.
Rafiki yangu, nakuamini kabisa, wala hata usijali. Unajua, mtu anapokufikiria ni jambo la msingi sana, na inamaanisha kwamba anakukumbuka muda wote. Najua tumefanya kazi na watu wengi, lakini haukupata muda wa kuweza kuwafikiria hao watu wengine. Umenifikiria Mo, huo ni upendo wa hali ya juu. Ndio maana nikakwambia mimi naelewa kabisa, na basi niko tayari kuweza kuifanya hiyo kazi endapo mkinikubali na kuridhia yale makubaliano baina yangu mimi na yenu tutakapokutana kwenye swala zima la mkataba. Kama nikiona mkataba Unanifavor mimi nitakubaliana na hiyo kazi, lakini kama mkataba utakuwa ni mbovu, siwezi kukubaliana nayo. Beta nifanye biashara na niwe huru na maisha.
Erica, unaweza kuondoka kabla mama hajakuona eh? Nilikwambia hapa nyumbani hutaka ukanyage tena na hautomtia tena mama pressure, na siwezi kuruhusu hilo. Erica, kabla tujagombana, na kuomba dada yangu uondoke. Ulijivua gamba la kuja hapa nyumbani siku ambapo ulienda kusimama kule barabarani na kwenda kujiuza. Unafikiri mama alijui hilo? Ulimpandisha mama pressure na pia ulimtia uchungu mwingi. Hivi dada, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ulikuwa ni kwa ajili ya kunionyesha mimi njia, lakini wewe ndo umeiharibu njia nzima. Yaani kila mtu anayemuona mama anamuona kama mtu ambaye hana thamani, na ni kwa sababu yako Erica. Uliwezaje kuyafanya haya badala ya kumfunika mama yetu na kuweza kumsaidia kutokana na zile tabu alizopitia? Erica, wewe ndo ambaye ulikuwa unamharibia mama yetu kila kitu, alafu unakuja hapa unakuja kufanyaje? Emily, hapa pia ni nyumbani kwetu na nina uwezo wa kuja kila muda ambao nautaka, sio wewe unipangie mimi. Mama apate presha asipate presha, atajua mwenyewe. Nasikiliza nikwambie, mimi sijafunga njia ya mtu eh? Unasikia? Mimi kwenda kujiuza, hiyo ni kazi yangu. Unategemea nifanye kazi gani? Kuna pesa ambayo mnanipatia ama kuna pesa ambayo naipata popote? Alafu nilishakwambia Emily, usiniingilie katika mambo yangu, nitakuja kukufanya amna shauri yako. Sasa hivi Erica sio yule Erica wa zamani, nimevurugwa kweli kweli. Naomba kila mtu aangalie ustaarabu wake. Umesikia Emily? Tena wewe ni mdogo tu na hupaswi kuniambia kitu chochote kile cha kufanya. Wewe unayajua maisha, unakula ugali wa bure hapa, alafu mimi nateseka huko. Ni lazima niutafute huo ugali niweze kula. Ulitegemea nifanye kazi gani eh? Ulinipatia ofisi ya kuweza kufanya kazi?
Erica, sikiliza nikwambie wewe. Ulipoteza hiyo nguvu ya hapa kuwa nyumbani kwenu pindi ulipoenda kusimama barabarani na kwenda kujiuza. Najuta hata naona aibu kukuita dada yangu. Dada gani ambaye umetuzalilisha namna hiyo? Mtaa mzima unatuona kama takataka. Kwenda kujiita mali mpya. Mali mpya gani? Mali mpya iliyokoboka ama mali mpya gani ambayo uko nayo? Hivi dada, unasemaje nisikuingilie katika mambo yako? Sasa kama nisikuingilie katika mambo yako, hapo umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Umekuja kumuua mama? Sitoweza kukuruhusu na ndani hutoingia na hata siku moja. Andika maumivu. Tusahau kabisa kwamba mimi niliwahi kuwa mdogo wako na yule ni mama yako, na uondoke kabla sijavurugwa. Na mimi usifikiri ni yule Emily wa kipindi cha nyuma. Mimi ni Emily mwingine mpya kabisa, Erica, na utakasirika sana. Hivi Erica, ulikaa ukafikiria kwamba mimi nitaanza kulia? Sikiliza nikwambie Erica, nimeshakwambia ulipoteza nguvu ya kuja hapa nyumbani na sitaki uendelee kumuuzi mama yangu. Ondoka, nenda kafanye mambo yako. Hapa sio nyumbani kwenu. Na sahau kuhusu sisi, hutujui. Mpumbavu mkubwa wewe. Endelea na biashara yako. Kama unaona biashara ya kuuza mwili ni nzuri kwa upande wako, endelea nayo. Lakini sikiliza nikwambie, utakapopata magonjwa usirudi katika hii nyumba, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakujua na hakuna mtu ambaye atakusaidia. Niangalie vizuri, mimi ni yule Emily mdogo wako, lakini I wish ningekuwa dada yako, kwa sababu ningekutandika viboko ambavyo usingekaa usahau katika maisha yako. Haya, unaweza kwenda sasa.
Emily, hatuishii hapa, hatuishii hapa. Haiwezekani ukanipiga. Unanipiga nyumbani kwetu, mdogo wangu ananipiga. Emily, utaikumbuka hii siku na iandike katika dayari yako. Ninaondoka kwa sasa, but I will be back.
Binti yangu sijui atakuwa ameenda wapi jamani. Manake huu ugonjwa wa mume wake unampeleka mbio sana. Itabidi nimsaidie binti yangu. Inabidi nimsafirishe Larry and then ataondoka na Andrea. Alafu mimi nitawasaidia kusimamia mipango mingine. Kama ni company ama vitu vingine nitahakikisha viko sawa kabisa, lakini inabidi waniachie kimaandishi. La sivyo, huyu mama mkwe wa huyu mwanangu alivyokuwa na mdomo. Sijui kama tutamalizana salama.
Kwa sababu na mimi mwenyewe ni short temper. Akinivuruga nitamvuruga. Inabidi niokoe maisha ya huyu kijana. Yes. Ngoja kwanza nije niongee na Andrea tuone lipi ambalo tunapaswa kufanya la uhakika.
Mwenzangu, hata kukuita mahali tukae imeshindikana. Kitumbua kimeingia mchanga. Yule kakangu ambaye tulikuwa tunamfuatilia yuko hoi taabani, kalazwa hospitali. Eh? Wanasema sijui amekufa figo, sijui amekufa, mi sielewi. Kwa hiyo rafiki yangu kule kazini kwake ambapo nimeenda na kwambia, yule sekretari king'ang'anizi kasimama kama sijui kufulila wapi, eh? Hataki kuondoka, hataki kubanduka, hataki kwenda sehemu yoyote. Nakwambia Adela, mambo yameharibika, tuachane tu na hizo biashara. Nashangaa mamkubwa eti ananiambia nimtolee figo. Nawezaje kuanza kutoa figo mimi leo hii Kendi nikatoe figo yangu kwa ajili ya yule kakalari kabisa? Naanzia wapi mwenzangu? Mimi nataka niondoke, nirudi ni kule nilikotokea. Pesa hapa hakuna wala kitu chochote.
Ndo maana nimemvizia sijamuona. Oh my God. Naweza nikaenda kumuona hospitali. Wacha nikwambie, wakati namfuatilia yule kakako, nimegundua kwamba kuna kitu ndani yangu ambacho kinanisukuma mimi niweze kumfuatilia zaidi, na nitakapojiweka karibu muda huu ni kwamba sasa ndo nitapata nafasi ya kuweza kumwingilia vizuri pindi atakapopona. Naweza nikamtolea hata figo ikiwezekana. Umesikia Kendi? Mimi nimempenda kaka yako, nataka nije niwe mke wa kaka yako angalau hata wa pili. Ulinitambulisha kwa kijana mzuri sana, ana misimamo yake. Naona kabisa akinipenda mimi Adela, nitakuwa nimepata kitu cha msingi sana, na nitakuwa nimepata mwanaume ambaye atanijali nyakati zote. Kwa hiyo Kendi, we unaweza ukarudi tu, lakini wacha mimi niendelee na mipango yangu.
He, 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 he. Wewe ni mwenda wazimu hivi? We mwenda wazimu ama kitu gani? Yaani uendelee na mipango ipi wakati tulipanga wote? Vipi tena ndugu yangu? Hujue kule yuko na mke wake na mamangu mkubwa pia yupo kule, na mama yake huyo kisurukwinyo kisura, mwenye kisura kidogo utasema kidonge cha piritoni ambacho kimemwagiwa maji kinataka kuvunjika, yupo mule. Unataka uende wapi hivi? We Adela, we una akili timamu kweli eh? Wewe penda penda, nishakwambia habari zako uache. Yule mume wa mtu, kwani ulikuwa ujui? Pale tulikuwa tunavuta tu mpunga, hakuna kitu chochote ambacho tulikuwa tunahangaika nacho. Vipi bibi wewe kuniambia kwamba umeshaanguka katika mapenzi na kaka yangu? Na nani amekwambia ukaanguke kwenye mapenzi na kaka yangu? Wewe hebu acha hiyo Adela, kuliko wewe uingie pale, ni bora hata huyo mwenye kisura kifupi kama kidonge cha piritoni, wewe kabisa nikakuingize pale, malaya uliyeshindikana. Acha wewe.
Vipi? Mbona tena umebadilika eh? Umenipa nafasi mi nikaitumia vizuri pale, nikaona kuna potential. Sasa kwa nini nisimpende eh? Yeye mwenyewe ndo ataamua kama ataoa mke wa pili au hatanioa baada ya kumtolea hiyo figo. Sikiliza nikwambie Kendi, wewe utabaki kuwa dada yake, lakini mimi sina uhusiano naye. Kwa nini sasa nisimpatie kile ambacho nataka kumpatia ili aje awe mtu wangu eh? Hivi Kendi, kwani wewe unakuwaga na matatizo gani? Huo wivu unaokusumbua ni wivu wa aina gani? Mbona mi nashindwaga kukuelewa? Mimi nimeshakuzuia katika mambo yako, hata siku moja sijasimama katika njia yako. Inakuwaje wewe unasimama katika njia yangu? Kendi, sikuelewi. Alafu tupeane nafasi bibi we.